And the Lord give them to me.
Uh-huh.
Will I really be your head?
Uh-huh.
Then the elders of Gilead replied, "The Lord is our witness.
Then the elders of Gilead said, "The Lord is our witness."
We will certainly do as you say."
Aha.
So Jephthah went with the elders.
Fika tu hapo. Asante mtumishi wa Mungu. Naomba maji kama ipo tu ya kunywa kidogo, moto ama baridi. Na mtabarikiwa sana. Ni vizuri muujiza wa kwanza unafanyika kwa maji. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba kulikuwa na mtu jina lake ni Jefra. Jefra alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Sijui kama unaelewa mwanamke kahaba ni kusema kitu gani. Huyu mwanamke aliolewa katika jamii, yani kwa njia moja ama ingine alikuja na mamaye. Hakuzaliwa kwenye ile boma, lakini mamaye alizaa wana kwenye ile boma. Sikusikii. Mama ya Jefra alipata watoto kwa ile boma. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba alipopata watoto wakiwa wadogo hawakugombana, wakiwa wanasoma hawakutukanana, wakiwa wanaendelea kugrow hawakujua mali si ya Jefra ama wao. Lakini walipokuwa watu wazima, hapa ndipo kizungumkuti iko. Angalia mwenzio mwambie, hapa ndipo kizungumkuti. Biblia inasema kwamba walipokuwa watu wazima, wale wana wakamwendea Jefra wakamwambia, wewe sio ndugu yetu. Swali ni moja, walijuaje si ndugu yao? Nani kawaeleza sio ndugu yao? Watu wanagrow pamoja kanisa moja, tunaimba pamoja kanisa moja, imekuwaje wamejua mimi sio wa hiyo kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Imekuwaje umejua nimeachwa na mume wangu ama mke wangu? Imekuwaje ukanenea kwa watu ili hali ulikuwa na uwezo wa kuniongelesha? Sikusikii. Imekuwaje ukanipiga vita ili hali ulikuwa na nafasi ya kunikalisha chini? Hawa wana waliamkia Jefra, na kwa maana Jefra aliogopa akaondoka, akawaambia nawaachia shamba, kama ni shamba kuwa na amani. Amen. Haleluya. Angalia mwenzio mwambie kuwa na amani. Halo? Halo? Angalia mtu mwambie kuwa na amani. Kama ni shamba chukua tu. Amen. Yeye hakugeuka kuwa Mluya. Maana angekuwa Mluya angekata mtu na panga. Angekuwa Mmeru angedunga mtu na kisu. Angekuwa Mkikuyu angeiba kile kile kwa boma na aende. Na angekuwa Mkamba angemroga. Lakini Jefra ashukuriwe sana, maana aliondoka yeye na familia yake na akaenda. Sema amen. Na Biblia inasema kwamba baada ya haya mambo yote na chukizo na kutukanwa na kuonewa na kufinyiliwa, yani mambo ambayo jamaa alikuwa shujaa na alikuwa na heshima kuliko nduguze. Nisikilize, shetani akikufunga leo, it doesn't matter heshima ulionayo. Sikusikii. Hello. Ikiwa shetani atafunga maisha yako, hata kama unaheshimika aje, ile heshima inaisha. Na shetani atishwi na utajiri ulio nao. Kumbuka Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walipokuwa Misri walimlilia Mungu ili awaokoe, na the same same God akaja akawaokoa. Lakini haikumaanisha kwamba nao Mungu hatawaokoa tena, maana aliwaokoa, alizidi kuwaokoa. Maana kama angeliwaacha wangelikufia jangwani. Jefra baada ya kukimbia nduguze, Biblia inasema kwamba akaenda katika nchi ya mbali ili aende akatafuta makao katika nchi ile. Ni vigumu sana kwa sisi ambao ni Waafrika kuacha boma zetu na kwenda nje. Maana either we fight to death, sikusikii, ama we fight in court kupata ile ambayo ni haki yako. But Jefra hakutafuta hizo zote. Biblia inasema kwamba aliondoka na akawaachia amani na akaenda. But kuna kitu inaitangwa the God of sometimes later.
The God of sometimes later huja wakati ambapo wewe mwenyewe hukutarajia atakuja. Yeye anakuja katika maisha yako, yeye anatembea katika nyumba yako, yeye anatembea mahali hapana chochote. Walipokudharau anashuka, walipokufukuza anakushuka. Yaani ninatangaza kwa maisha yako, yule Mungu aliyetokea Jefta wakati huo na kutokea wakati huo, tunapoenda kumaliza December 2025 na kuingia mwaka wa 2026, the God of sometimes later I shine to your life. Hallelujah. Yule Mungu aliyemtokea, the God of sometimes later. Yani ashukuriwe Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu wa sometimes. Ni Mungu wa sometimes. Yani jana walikuacha huna pesa, jana walikuacha umefungiwa nyumba, jana wameacha umefukuzwa na mume wako, jana waliacha umezalia kwenu, wakakupata unaolewa na mzungu. Ay, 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 ay. Angalia mwenzako, mwambie naweza zalia kwetu, lakini nikaolewa na harusi. Hallelujah. Naweza kuwa masikini, mamangu anaweza kuwa masikini, but mimi nikawa tajiri. Si ni huyu Mungu akuinue kwa jina la Yesu? Si ni huyu Mungu akupiganie kwa jina la Yesu? Nasema the God of sometimes later akupiganie. Mahali walikuacha kuwa mgonjwa, Mungu aachilie uponyaji juu yako. Hallelujah. The God of sometimes, the God of sometimes. Walimfukuza Jefta, ni sawa. Angalia mwenzio, mwambie ni sawa. Mwambie kuwa na amani. Halo, hata wakikutoa kwa madhabahu leo ukae hapa chini, kuwa na nini? There is God of sometimes. Kuna mkutano itawekwa, waimbaji walioalikwa wakose kuja, atakaye kuwepo ni nani? Nimekuja kutangaza the God of sometimes. Na hiyo siku unaambiwa ongoza, president anapitia hapo. Hello, anaingia kwa ibada. Angalia mwenzio, mwambie aki, huyo mtu ni wewe. Si mwangalie, mwambie huyo mtu ni wewe. Mwangalie tena, mwambie huyo mtu ni wewe. Mwambie kaka, huyo mtu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The God of sometimes. The God of sometimes. Unajua walimcheka Sara sana, wakamuita tasa. Sara akanyamaza, hakuwajibu. Wakamwambia wewe huwezi zaa, kazi yako wewe ni kukaa tu na Abrahamu hapa. Na unaona mfanyikazi ashampatia mtoto. Angalia mwenzie, mwambie kuwa na amani tu. Haleluya. Siku moja nilikuwa katika hali ya pilika pilika kutembea. So nikawa nimeabiri ndege naenda katika nchi ya Uingereza. Nikiwa ndani ya ndege, maana sikuwa nime first class, nilikuwa kule ile economy huko, sema amen, kule kwa watu masikini. Then akili ikaniambia si upige raundi kwa ndege, unakaaje kama mtu ambaye hajachanuka macho? So nikaamua kupiga raundi. So nikaenda kufika pale kwa first class, nikakaa chini kwa kiti fulani. Kumbe the next chair ilikuwa Gideon Moi. So Gideon Moi came. Anambia hello. Anambia yes. Anambia how are you? Anambia fine. Anambia I'm Gideon Moi. Anambia I'm Bishop Alex. Anambia oh, Bishop. Anambia oh, where is your church? Kaambia can we meet when I came back? Anambia yeah, of course. Sasa hiyo sina pesa. Bwana Yesu asifiwe. But kuna revelation nilikuwa nayo, the God of sometimes. And then tulipoanza kuondoka, nikajua mwenyekiti atakuja, sitaki kuingia aibu, kajifanya naenda chooni.
Ili irudi kwa kiti changu cha watu maskini. Hello. Alipotoka kule alikuwa ameenda akarudi. Akanipigia simu. Hawa wanasiasa ni waaminifu sana. Wanapokuahidi jambo ya kukupigia watakupigia. Kwa hivyo akaniita Serena Hotel. The first time kuingia Serena Hotel. That time sikuwa na gari. Nilikuwa nakaa tu maisha oyoi. God bless you mama, nisaidie tu. And God bless you so much mami. Maana si nyanyangu amepika, ni wewe. God bless you. Asante sana. Ubarikiwe mama. Pigie makofi mama yetu. Kupata wajakazi kama hawa katika kanisa si rahisi. Unajua kwamba maandiko yamesema tutaandaliwa sisi watumishi. Ama hujajua? Hebu soma Nehemia wajue. Kila wakati unapokaa kwa nyumba yako kuwa na hiyo akili na wazo na revelation. Sema amen. Nehemia chapter 5 verse 18 nasemaje? Nikiendelea na injili yangu. Inasema namna gani hapo? Wewe kila mtu usiseme mshirika ndiyo pastor akija ujue kile wanaandaa. Pana andalia Pastor Mtokoi. Wanakula, akifika kwake anaendesha, anashinda choo. Mke wake anamuuliza, "Hey, baba nini mbaya?" Anaambia nilipita kwa Monica. Hey. Alinipatia kidheri ya juzi. Na kwa maana ni member sitaki nikose kula aseme hata kuja church. Nitwange. Hebu angalia kile washirika wanafaa kuandalia mchungaji na uniambie kama anakuandalianga maana.